Nishukuru sana kwa fursa hii ya mkoa wetu kuwa ni sehemu ya mikoa ambayo imepata nafasi ya kutembelewa na maofisa kutoka TRA na ZRB kwa dhamira ya kuwapatia elimu wafanyabiashara wetu kuhusiana na ulipaji wa kodi. Niwaambie tu maofisa wetu kwamba waende wakawaelimishe wananchi, wafanyabiashara yale ambayo yanatarajiwa, kwa sababu marais wetu wawili Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan wanashajiisha na kuunga mkono wananchi walipe kodi kwa hiari bila ya kusukumwa, ili kuepusha serikali kutumia nguvu katika ukusanyaji wa kodi. Hivyo ni waombe maafisa wetu wa TRA na ZRB waende wakawakute wafanya biashara hasa kwa mkoa wetu wa utalii pamoja na wale wa uvuvi, ili waweze kuelewa ni lipi jukumu lao kwa serikali na waweze kulitekeleza hilo vizuri. Kadhalika nitumie nafasi hii pia kuwapa nasaha wafanyabiashara wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Nafasi hii ya kupata elimu ni ya kipekee. Ilikuwa ni jukumu lako mfanyabiashara uende TRA au ZRB ama uende kwenye tovuti zao kwenda kujifunza, lakini umepata nafasi ya kufikiwa mahali ulipo. Tumia nafasi hiyo vizuri kwa kupokea elimu na kurejesha elimu hiyo kwa kulipa kodi kwa wakati. Ninaamini kwamba kulipa kodi kwa wakati inawezekana, na sisi wafanyabiashara wa mkoa wa Kaskazini Unguja, kila mmoja wetu atimize wajibu wake kwa kulipa kodi hiyo kwa wakati bila ya kusukumwa. Nitumie nafasi hii kuambia wananchi wenzangu wa mkoa wa Kaskazini Unguja kuwa mkoa wetu ndio unaanza kujengwa na una vision ya kujengwa katika sura ya upana zaidi ya mikoa mingine kutokana na fursa na rasilimali zilizokuwepo. Lakini hayo yote yanawezekana endapo kila mmoja wetu atatimiza wajibu wake wa kulipa kodi. Tunahitaji miji, tunahitaji miundombinu mbalimbali ya barabara, tunahitaji kuimarisha afya, maji safi na salama na kadhalika. Ili hayo yote yaweze kutekelezeka, ni lazima wewe mwananchi utimize wajibu wako wa kulipa kodi kwa wakati.